Bila kuwa na wadau. Na mimi ninaelewa namna gani ambavyo mara zote imekuwa ni kazi kubwa sana kuandaa tamasha kama hili, linahitaji gharama kubwa pamoja na muda, lakini lazima gharama kubwa ziweze kutumika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ambaye natoka kwenye wizara ambayo inasimamia masuala yote ya sanaa pamoja na utamaduni nchini Tanzania, niwapongezeni wadau wote ambao tayari Dr. Makoye ameshawataja kwa majina kwa sapoti kubwa ambayo mmeitoa katika kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanyikiwa. Lakini vile vile niwaombe kwamba isiwe mwisho, tamasha letu hili ni endelevu, basi na mwakani na mwaka ujao muendelee kuunga mkono tamasha hili ili kwa faida ya vizazi vyetu, lakini kwa faida ya vizazi vijavyo, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunatuza utamaduni wetu, lakini tunaendeleza sanaa yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa pamoja, ninawatambua na majina yenu ninayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba kwamba muendelee kutuunga mkono, lakini vile vile na kwa wadau wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye tamasha hili, tuombe pia nao waendelee kushirikiana na chuo chetu kuhakikisha kwamba tamasha hili linakuwa endelevu. Lakini kwako mkuu wa chuo Dr. Herbert Makoye, nikushukuru sana pamoja na kamati zako zote, wasanii, lakini vile vile wananchi wa Bagamoyo wakiwepo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bagamoyo. Natambua kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Tamasha linaloanza usiku saa 2 linafika mpaka asubuhi. Niliona mwaka jana watu wamejaa mpaka kule nje. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo huwa panahitaji uangalizi mkubwa sana wa masuala mazima ya kiusalama. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kwa kazi nzuri ambayo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bagamoyo imekuwa ikifanya, lakini kamati zote, lakini kwako wewe mkuu wa chuo Dr. Herbert Makoye. Lakini kipekee kabisa naomba nitambue sasa mchango mkubwa ambao umetolewa na wenzetu wa Clouds Plus Production. Tunashukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo mmeitoa katika kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanikiwa, na nyinyi kwa mwaka huu mmekuwa ni washirika wakuu ambao mmeshirikiana na chuo chetu cha TaSUBa kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanikiwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara tunashukuru sana kampuni ya Clouds Media Group, lakini Clouds Plus Production kwa kazi nzuri ambayo mara nyingi mmekuwa mkifanya katika kukuza sanaa, na kwa kweli hatuwezi kuchelea kusema kwamba Clouds Media ni mojawapo ya media ambayo kwa kweli inafanya vizuri katika kukuza masuala ya sanaa nchini Tanzania, lakini wamekuwa mstari wa mbele sana katika kushirikiana na wizara na serikali katika kuhakikisha kwamba masuala mbalimbali ambayo wizara tunafanya, masuala mbalimbali ambayo serikali inafanya, kuhakikisha kwamba wao kama chombo cha habari wanatoa ushirikiano. Kwa hiyo kipekee tunawatambua na tunawashukuru na tunaamini kwamba hata mwakani mtakuwa ni washirika wakuu katika kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanikiwa. Lakini kabla sijamaliza, alizungumza hapa ndugu yangu Kimela, nadhani si kwamba hawakuwatambua pamoja na Sande. Nyie ni watu muhimu sana sana sana. Hakuna sherehe, hakuna shughuli yote bila kuwa na MC. Hata hapa bila kuwa na MC sijui ingekuwaje, maana kila mtu angekuwa anajiongelea peke yake, kila mtu anasimama anapotaka. Kwa hiyo tunatambua sana kazi yenu, na si kwamba dokta hakuwatambua, alinipa mimi ndio niwatambue kutokana na umuhimu wa kazi yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini nimefurahi kwa sababu dokta pia ameniambia kwamba mnafanya kazi hii kwa kujitolea. Hakuna malipo yoyote ambayo mnalipwa katika kufanya kazi ndani ya siku zote 8 ambazo mmekuwepo hapa. Kwa hiyo mimi niombe sasa dokta, unajua nao kujitolea nako kuna mwisho. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanajitolea, lakini kuna kazi zile huwa zinakuja, msichukue MC wengine, mwatumie hawa hawa. Kwa hiyo sio kwa sababu wanajitolea basi kila siku ni kujitolea. Inapotokea kuna fursa mbalimbali, basi wa kwanza kuwakumbuka mnakuwa ni Sande pamoja na Kimela na MC wengine ambao wameshiriki kwenye hili tamasha. Kwa hiyo tunawashukuru sana MC, na kwa sababu MC pia mpo kwenye wizara yetu, nyie ni wadau muhimu sana kwenye wizara yetu ya sanaa, na tunatambua sana chama chenu cha MC kwa maana ya Saa Sherehe Association. Tunatambua sana kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya, na tunatambua kwamba hakuna burudani bila kuwa na MC. Kwa hiyo hongereni pia kwa kazi nzuri. Lakini pia niwapongezeni sana, kabla sijamaliza Dr. Makoye, nilikuja mwaka jana sikuona uwepo wa machifu. Lakini mwaka huu ninashukuru kwa sababu mmekumbuka machifu wetu. Hawa ndio wenye sanaa, hawa ndio wenye utamaduni. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana machifu ambao mmefika katika tamasha hili la utamaduni, na tumekuwa tukiwategemea sana katika masuala mazima ya kudumisha utamaduni nchini Tanzania.
Lakini na nyinyi mmekuwa ni mstari wa mbele kwenye matukio mengi, nimekuwa nikiwaona mkishiriki na mkituunga mkono. Kwa hiyo tunatambua sana uwepo wenu na sisi kama wizara tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenzi na kutunza utamaduni wetu. Lakini mwisho kabisa sasa nimalize, kwa sababu hili ni tamasha la sanaa. Maana yake tamasha la sanaa ni tamasha la wasanii. Na tumekuwa tuna changamoto kubwa sana Tanzania kwamba wasanii wengi hawajapita kusoma kwenye chuo hiki cha TaSUBa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa wito mara kwa mara kwamba wasanii wapite kusoma kwenye chuo chetu. Hata kama unaona ni msanii mkubwa, lakini ukija hapa naamini kuna kitu ambacho utakipata kitakuongezea kitu fulani kwenye sanaa yako. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wasanii kukitumia chuo hiki ambacho kwa kweli ni chuo ambacho kina ubora wa kimataifa, kuja kuongeza ujuzi, kuja kuongeza maarifa namna gani ambavyo watakuza sanaa. Na kwa sababu chuo hichi kimekuwa kinatoa kozi za muda mfupi, zipo kozi za muda mrefu, kwa hiyo ni wao tu kuangalia namna gani ambavyo watatumia chuo hichi katika kunufaika kama ambavyo wenzetu wa mataifa mengine wamekuwa wakitoka nje kuja kusoma hapa. Sasa itakuwa ni ajabu sisi ambao ndio wenyeji na ndio wenye chuo hichi tunashindwa kutambua fursa adhimu ambayo inapatikana katika chuo hichi. Kwa hiyo niombe kwamba wasanii mbalimbali waendelee kukitumia chuo chetu hiki katika kuhakikisha kwamba wanajiongezea maarifa, wanaongeza na ufahamu. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitumie nafasi hii kutamka rasmi kwamba Tamasha la Sanaa na Utamaduni Bagamoyo kwa mwaka huu 2019 limefungwa rasmi. Tukutane jioni kwenye maonyesho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.